Wake kwa ujumla. Idara ya ustawi wa jamii na yenyewe imetajwa vizuri, na huku nako mwenye haki atanyang'anywa, so haki atapewa, na kwenyewe nako tukakutizame vizuri, hasa kwenye matunzo ya watoto, lakini pia mashtaka yanayowahusu watoto. Mashtaka ya watoto kwa upande wa mahakama wamejitahidi sana. Nimetembelea zile mahakama wanazosema mambo yote humo ndani, kuna maeneo maalum ya watoto, kuna vitu vyote humo ndani, mama wanaonyonyesha nini, mambo yote yamekuwa considered huko ndani. Lakini upande mwingine magereza huku na polisi na wenyewe tukajipange hayo. Unapomuta mtoto na kumhoji kwenye mazingira yepi, kikuona huko na uniform zako na maprende yameenea huko na pengine silaha iko juu ya meza, mtoto hawezi kusema kitu. Kwa na kwenyewe huko tukaangalie. Kumetajwa changamoto hasa kwenye makubaliano ya kukiri kosa. Huku kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kuna kazi ya ziada ya kufanya, na pengine kamati tutakapoivunja kwenye vikundi vikundi kutekeleza haya mlioyapendekeza, tutakuwa na kikundi maalum cha kushughulikia upande huku. Sababu nimeona, nimepitia ripoti ndogo kama nilivyosema, lakini kwenye ile ripoti ndogo maneno yametafunwa tafunwa kidogo, na nikajua kuna kazi kubwa tena ya kufanya kwenye eneo hili. Kwa hiyo mtarudi mkafanye kwenye eneo hilo pia. Mmeibua swala la adhabu ya kifo, kifungo cha maisha, wataalamu watakwenda kuliangalia na waje na mapendekezo kutokana na maoni ya Watanzania wanasemaje kwenye hilo. Of course mapendekezo yametolewa, lakini natakiwa lifanyiwe kazi tena vizuri zaidi. Kwa sababu yaliyoibuliwa kufanyiwa kazi ni mengi, ni mengi sana. Na nafurahi kwamba mmekwenda mpaka upande wa Zanzibar na mmetoa maoni kwa upande wa Zanzibar. Maoni makubwa ni taasisi zetu kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. Polisi haina mashaka, yenyewe ni ya muungano, wanafanya kazi pamoja, lakini madawa ya kulevya na TAKUKURU ni maeneo ambayo tunatakiwa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi kwa vizuri zaidi, kwa sababu utakapopiga vita madawa kwa nguvu moja upande mmoja, hii biashara inahamia upande wa pili. Na kwa bahati nzuri nchi yetu ni bara na visiwa. Sasa visiwa vina milango mingi ya kupitisha uhalifu. Kwa hiyo tukiweka nguvu moja na upande ule, tutaweza kuzuia hayo mambo ya madawa ya kulevya kupenya, lakini na mambo mengine ya marushwa na mambo kama hayo tunaweza tukayazuia. Niwaombe kwamba sasa wale wenye taasisi, na makosa haya hayana mipaka, kwamba rushwa ya Tanzania bara ina rangi hii, rushwa ya Zanzibar ina rangi hii, hapana. Lakini madawa yanayovushwa Zanzibar yana rangi hii, madawa ya bara yana rangi hii, hapana. Yote ukimshika huku anakimbilia huku. Kwa hiyo niombe sana muweke nguvu pamoja, na pengine kamati ndogo utakayoiunda kuwasaidia jinsi ya kuweka nguvu pamoja, kuangalia mambo ya kisheria, yatakwenda kutuambia sasa nini exactly cha kufanywa ili kazi hii ifanyike kwa uzito wake. Kumetajwa uhaba wa watumishi, lakini pia ukosefu wa maadili, nidhamu na tatizo la rushwa kwenye vyombo vyetu, nalo kamati zitakwenda kuangalia na kufanya kazi. Lakini pia ukosefu wa ofisi katika ngazi ya wilaya kwa baadhi ya taasisi zinazotekeleza masuala ya haki jinai, nalo tumelipokea, nasi kama serikali tutakwenda kuliangalia vizuri. Waheshimiwa, kama alivyosema mwenyekiti kwamba mambo yote haya yanataka rasilimali ya kutosha, rasilimali fedha na rasilimali watu. Sasa kwa maana hiyo nimtake tena sasa katibu mkuu kiongozi aendelee na hii kazi. Shirikiane na kamati hii. Kamati hii baada ya kuwasilisha leo ripoti yao, kazi yao itakuwa imekwisha ya kwanza tuliowapa. Lakini nichukue fursa hii kuiretain hii kamati ambayo nikutake sasa katibu mkuu kiongozi, Ukae na kamati yenyewe ijivunje vipande vipande, iangalie mapendekezo walioyatoa, yepi wanatuachia serikali tuyatekeleze sisi, lakini yepi yanataka msukumo wao, na mimi nitatoa maoni yangu. Yepi yanataka msukumo wa kamati, ijiunde vipande vipande sasa, uende wakashughulikie masuala mahsusi, specific issues kwenye mapendekezo walioyatoa, ili tuende kwa haraka. Kwa sababu hii ripoti tukichukua, niseme ni wakabidhi wakuu wa vyombo, polisi hii yako, magereza hii yako, uhamiaji hii yako, zimamoto yako hii, TAKUKURU yako, madawa yako hii, zitakwenda kukaa kwenye shelf. Wao wakifika watawapa wakuu wa vitengo vinavyohusika. Itasomwa kurasa mbili, bwana dude lenyewe kubwa linakaa kwenye shelf, haitatekelezwa. Lakini hata tokewa kuisoma yote na kuielewa, aje na mpango wa kutekeleza, ataambiwa bwana we, fedha yenyewe inayoingia hii haitoshi, hili liweke baadaye, hili bwana, hebu fanyeni mnavyoweza. Tunataka hii ripoti maoni yake yatekelezwe kikamilifu. Na kwa maana hiyo ndio maana nasema kamati hii sasa tukajivunje vipande vipande, tuingie kwenye sekta, kwenye majeshi yenyewe sasa tukae nao. Kamati gani inakwenda kushughulika na jeshi la polisi tu, yale yote ya jeshi la polisi. Gani inaenda kushughulikia TAKUKURU na madawa ya kulevya? Ipi? Gani inaenda kushughulikia hivyo? Na kwa zile mambo ambayo si ya muungano lakini tunatakiwa kuyafanya kwa pamoja, Zanzibar mcorporate, mtupe watu waingie kwenye hizo kamati na kwenyewe tukafanye kwa pamoja, tuone maeneo gani tunatofautiana wapi kisheria, wapi kuna mianya, wapi tunaziba hiyo mianya. Kwa hiyo nikutake Katibu Mkuu sasa uendelee na hii kamati. Kama ni bajeti njoo, tutajua tutatoa tena wapi bajeti, lakini lazima hii hali irekebishwe. Hatuwezi kuendelea na hali iliyopo sasa ndani ya nchi yetu. Tukifanywa ranking kila mwaka Tanzania 106, ukitoka chini Tanzania ni ya 5, rushwa iko hapa, madawa kulevya iko hapo, sijui nani iko hapo. Hatuwezi kwenda hivyo. Lazima turekebishe. Kama wengine ndani ya Afrika hii waliweza, na sisi tutaweza. Na sisi tutaweza. Na sisi tutaweza. Jina letu ni kubwa. Sasa twende na sifa ya jina letu. Kwa hiyo tushirikiane tuyaondoshe haya ambayo yapo. Kwa upande mwingine, nadhani tungeandika paper, andiko la mawazo, sio tu la mawazo, mapendekezo yale tuliyoyatoa, gharama yake, alafu tukaandika concept paper ya marekebisho ya demokrasia, utawala bora, sijui na haki Tanzania. Alafu tukawashirikisha wadau wa maendeleo. Kuna wadau wanasema Tanzania ameshafanya vizuri kiuchumi, kisiasa mko sawa, tunataka kuwasaidia kwenye demokrasia, utawala bora na haki za binadamu. Waje sasa watoe hizo pesa hapa. Hili ni swali moja tena kubwa katika hayo. Kwa tuwashirikishe watoe pesa hapa. Tutajua pesa zitatoka wapi, lakini tupate andiko, tuwashirikishe wenzetu na watusaidie kwenye hili. Nadhani kwenye haya maoni ya tume na ripoti yenyewe nimeyatoa yote. Langu la mwisho ni kushukuru tena. Nishukuru tena tume, lakini niseme bado kazi iendelee. Nadhani wengine hapo mlikuwa mmeshapumua, hili limekwisha, nitarudi kazini kwangu kama AG. Lakini kama una kazi nyingi tupe mtu aliyebobea. Wengi sura ninazoziona hapo ni wastaafu, mna muda wa kutosha. Na sisi tutaangalia yale yanayowakabili ili muweze kukaa kwa vizuri na mfanye tena hiyo kazi. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni kae na katibu mkuu kiongozi, tujigawe, tuone jinsi ya kupendekeza. Mmesema muda hapa, mwenyekiti amesema tumegawa muda wa miezi hii, muda wa miezi hii, muda wa miaka hii. Sasa hayo yote kayatizameni na mjipange, muone jinsi utakavyosukuma hili jambo Ili litekelezwe. Hatutaki tena huko mbele seme kulikuwa kuna tume ulizitaja ya nani, ya jaji nani sijui, kukaja na tume ya jaji nani, kukaja na tume ya Rais Samia, lakini yote hayakutekelezwa. Twendeni tukajipange tutekeleze. Twendeni tukajipange tutekeleze. Kazi kubwa nyingine, mkurugenzi wa TBC upo hapa, wewe ndio mdomo wetu wa serikali. Naomba hii ripoti waje wataalamu waichambue vile vipindi vyako vile. Ita wataalamu wanaojua waichambue, ikibidi wajumbe wa tume hawa waichambue, watu waone kwenye TV. Na pengine sio TBC peke yake, Channel 10 na wengine wafanye uchambuzi wa haya mambo ili watu wasikie na waone mwelekeo wa serikali tunakoelekea. Jengine katika kujipanga vifungu vifungu, kuna watu sisemi wako idle, lakini wana muda wa kutosha kama kina mzee Warioba. Mnaweza mkawa adopt in, wakaja na mawazo wakatusaidia, na wenziwe ambao wamestaafu wako nyumbani lakini ni wabobezi kwenye hii fani, mnaweza mkawaongeza kwenye hizo kamati ndogo ndogo na wakatusaidia. Kwa hiyo mimi nikutakie katibu mkuu kiongozi na wajumbe wa tume kila laheri.